Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Of course huenda Diamond Platnumz akawa ni miongoni mwa watu ambao watakufa kifo cha ajabu sana, na huenda pia akawa ni moja kati ya watu ambao watakuja kutuumiza kutokana na umaarufu, mchango wake mkubwa kwa jamii, na kutokana pia na namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana walio wengi zaidi. Na kama ni kweli star huyu wa mziki wa kizazi kipya, yaani Nasibu Abdul almaarufu kwa jina hilo la Diamond Platnumz, atakuwa anatumia vidonge vya kusisimua misuli, basi kama inavyodaiwa na moja kati ya vyanzo ambavyo ni vya karibu zaidi ambavyo vimeweza kutupasha hii habari, huenda atakuwa hatarini sana kuweza kukutwa na mauti. Chanzo makini zaidi kiliweza kutuambia gazeti la Amani ya kuwa mwanamuziki huyo amekuwa akitumia hivyo vidonge vya kusisimua misuli na kutunisha ambavyo huwa vinajulikana kwa jina moja tu la doping kwa muda mrefu kidogo, na kiliweza kuendeleza kusema ya kuwa Diamond huwa mara nyingi anatumia vidonge hivyo, na moja kati ya sababu ambazo zinamfanya atumie ni kuweza kusababisha mwili wake kuweza kukua na kufumuka, na ndio maana pia kama unavyoweza kuona mwili wake huwa unaonekana kuwa umejengeka kwa kiasi kikubwa sana na misuli yake huwa imetanuka, licha kwamba wakati mwingine huwa anaonekana amekondeana sana na huwa mwonekano wake unakuwa ni wa tofauti kuliko kawaida yake. Na kwa mujibu wa chanzo hicho kimeweza kutueleza ya kuwa Diamond anatumia dawa za kutunisha misuli, na akiacha tu kutumia dawa hizo huwa anaonekana kama mtu ambaye anatumiwa madawa ya kulevya, ama kwa jina maarufu huwa tunawafahamu kwa jina la teja. Ameshazoea sana hizo dawa na kwa kiwango ambacho of course akizikosa tu kidogo, hata ikiwa ni muda wa wiki moja tu, zinamfanya aweze kupungua mwili kabisa. Na chanzo hicho kiliweza kutoa uthibitisho wa uwepo wa matumizi ya dawa hizo tena ndani ama kwake Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba baada ya manager wa WCB, yani manager wa Diamond Platnumz, kuweza kuzipata habari hizo, aliweza kufunguka na kuja kwa namna hii hapa. Gazeti la Amani liliweza kumtafuta mara moja na meneja huyo wa Diamond anayejulikana kwa jina la Hamisi Taretale, yaani Babu Tale, aliweza kufunguka na kusema kuwa hayo madai siyo kweli. Msanii wake yeye huwa hatumii dawa, bali huwa anafanya mazoezi ya nguvu na ya kutosha zaidi. Aliweza kuangua kicheko sana na kusema kuwa leo anaona umekuja na hili hapa. Diamond asili yake ni mwembamba tu kawaida, na asipofanya mazoezi ndio maana huwa anaonekana kuwa mwembamba zaidi, lakini akifanya mazoezi kidogo tu basi mwili ni nganganga, anatanuka na anaongezeka kama ambavyo huwa inaonekana. Hivyo sio kweli kwamba akionekana ametanuka na anakuwa ametumia madawa ya kulevya, la hasha. Kwa mfano, mwaka huu toka mwezi wa kwanza hadi ilifikia mwezi wa sita hivi alikuwa hafanyi mazoezi kabisa, na ndiyo maana aliweza kuonekana kuwa amepungua kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini unakumbuka ya kuwa tulipokwenda Marekani huko alikuwa vizuri sana na akawa anafanya mazoezi ya kutosha, ndio maana mwili wake uliweza kuonekana kuwa umebadilika na ikawa ndio huo ambao ni wa kutanuka kama mnaweza kumuona. Babu Tale aliweza kufunguka of course na kusema kwa namna hiyo hapo. HB has billion. Wakati nafuatilia kile ambacho Amani ama gazeti la Amani liliweza kukiandika, tukajaribu kuwasiliana pia na moja kati ya madaktari ambao waliweza kufunguka na kusema maelezo yafuatayo ambayo inabidi ni kuinform kama tulivyoweza kuyapata. Akizungumza na hilo gazeti la Amani, aliweza kusema kuwa huyu ni daktari ambaye anafanya kazi katika hospitali ya Temeke ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam na anajulikana kwa jina la Godfrey Chare ama Dr. Chare. Dr. Chare aliweza kueleza kuwa dawa hizo mara nyingi za kutunisha misuli sio nzuri, kwani huwa zina madhara makubwa zaidi kwa mtumiaji, japokuwa vijana wengi siku hizi Wamekuwa ni watumiaji wa dawa za namna hiyo hapo. Vidonge vya kutunisha misuli siku zote huwa zinaongeza nguvu, lakini ni hatari sana, kwani huwa vinasababisha magonjwa mengi hatari, na mara nyingi mtumiaji huwa yanamsababishia kifo cha haraka kabla hata ya muda wake. Dr. Chale aliweza kusema na kufunguka kwa namna hiyo hapo. Yafuatayo ni baadhi ya madhara ambayo huwa yanatokana na utumiaji wa vidonge aina ya doping, na daktari huyo aliweza kueleza kwamba madhara ambayo mara nyingi yanatokana na utumiaji wa vidonge hivyo ni pamoja na maradhi ya moyo, maradhi ya ini pamoja na figo kuweza kuharibika. Wanaume huwa mara nyingi wanaota na matiti kama yale ya wanawake, huwa wanakuwa na shinikizo la damu, saratani pamoja na magonjwa mengine mengi tu. Hata hivyo, dokta huyo aliweza kuwataka vijana kuachana kabisa na matumizi ya vidonge vya doping, na kama wanahitaji kuwa na mwili na misuli ambayo imetanuka, basi wafanye mazoezi ya kawaida tu ambayo mara nyingi huwa hayana madhara ya aina yoyote yale. Diamond akawa ameshauriwa kwa namna hii hapa ili aweze kuwa fresh zaidi, kwamba ni kweli kama atakuwa anatumia hayo madonge ama hivyo vidonge, atatakiwa basi aachane nazo mara moja, kwa sababu anajihatarishia maisha yake binafsi, na hasa kutokana na kazi yake ambayo mara nyingi anayoifanya anaweza kujikuta anakufa ghafla hata akiwa jukwaani kwake. Kwa upande wangu mimi, yani Dr. Chale, namshauri asitumie hizo dawa kabisa, afanye mazoezi, awe na pumzi ambayo anaitaka na ataweza kutanuka mwili wake na ataipata bila matumizi ya dawa hiyo. Ndivyo alivyoweza kueleza gazeti la Amani. Hivi unahisi nini hasa sababu ya kutumia vidonge na dawa kama hizo? Wadadisi wa mambo wameweza kueleza kuwa wanaume au vijana wengi wamekuwa wakitumia vidonge hivi kwa ajili ya kuhakikisha wanajitengenezea mwonekano wa kitanashati zaidi, yaani wa kishababi zaidi, na inadaiwa kuwa wasichana hupenda zaidi wanaume wenye mionekano kama hiyo.
Away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.